Je, wakumbuka ule mchakato wa usajili wa watu wa Huduma Namba? Sasa serikali imefutilia mbali madai kutoka kwa wabunge wa kundi la Tangatanga kuwa kuna njama ya kutumia Huduma Namba kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao. Wizara ya Usalama imesema kuwa nia ya Huduma Namba ni kurahisisha utoaji huduma kwa Wakenya kupitia tovuti moja. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Awamu ya pili ya usajili wa Huduma Namba inatarajiwa kuanza mwakani. Serikali imesema iko mbioni kuhakikisha kuwa data ya taarifa kuhusu Wakenya wote zimenaswa kupitia mfumo wa Huduma Namba. Katika taarifa yake, katibu mwandamizi katika Wizara ya Usalama Moffat Kangi anasema data za Wakenya zimekuwa zikitumika na watu ambao sio Wakenya kutekeleza uhalifu, utapeli na ulaghai. Hata hivyo, hapo jana katika eneo la Maparasha, eneo bunge la Kajiado ya Kati, wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto walidai kuwa Huduma Namba ni njama fiche ya wizi wa kura katika uchaguzi mkuu ujao. Serikali ikikanusha madai hayo na kusisitiza kuwa shughuli ya Huduma Namba ni ya serikali ya Kenya, wala hakuna kampuni za kigeni ambazo zinatumika kuandaa rekodi hizo au hata kufadhili shughuli hiyo. Kangi akiongeza kuwa tayari asilimia 90 ya rekodi za Wakenya zimepigwa msasa na ifikapo Disemba shughuli za utoaji wa kadi za huduma itaanza.
Probably Deputy President knows much more than we do, because when Huduma Namba idea was being mooted and being championed, he was in the thick of it. And this is the first time that I'm hearing him criticize Huduma Namba.
This is somebody who is number two in this country, enjoys unfettered access to opulence and trappings of power. And when he comes out to claim that the same system that he controls will steal the elections against him, I think he's taking us for fools.
As leaders, we are not comfortable. Let the government release Huduma number 1 first, and then they can now start Huduma number 2.
Sasa serikali imewataka viongozi wa kisiasa kukoma kutoa taarifa au cheche za kuwapotosha Wakenya na kuwataka wote wanaotaka taarifa sahihi kufika katika afisi za serikali nchini. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.